Imagine kiongozi ambaye alikuwa naibu wa rais amechochea watu mpaka imefika kwamba wewe ukivaa kofia ya UDA ya chama ingine kwa sehemu ambaye anatoka, ati wewe unawawa. Wameua mtoto pale, na nawauliza tusimame wote kwa sababu ya huyo msichana. Hebu simameni dakika moja. Ameua, na nataka tupatiane nafasi moja. Asanteni mketi. Nafanya hivyo kwa sababu nakemea ukabila. Na nataka kuwauliza hapa nyumbani, jambo ya ukabila ni jambo mzuri kweli? Ni jambo ambalo kama mhubiri yetu angehubiri ukabila kwa Ukristo, wewe ambaye umezoea kuchochea Wakenya, wewe ambaye lugha yako ni vita, wewe ambaye lugha yako ni uchochezi, sisi leo tunakuambia shetani afanye namna gani? Sisi tunataka kiongozi wote akisimama mbele ya watu ni kuhakikisha ameleta Kenya pamoja, ameleta watu wetu wawe kwa mstari isiyo chini ya ukabila. Inanihuzunisha kwamba Kenya hii bado tuko na viongozi hawana ajenda. Ajenda kuu ni uchochezi upande hii na upande ile ingine. Sisi hiyo itafika kikomo, na mimi nitaweka mkazo mambo hiyo ya kwamba nyumbani tuishi kwa amani. Yule Mkikuyu ako hapa, Mluhya ako hapa, Mjaluo ako hapa, Mkenya wote aishi na afanye biashara bila kuchochea watu wengine ama kupigana. Na tuheshimiane. Tuheshimiane. Na hii watu wa kabila hatufai kutembea na wao. Nia yao ni mbaya, sio nia ya kuweka Wakenya pamoja.